TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, ni mimi si mwingine ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe. Kama ilivyo kawaida tunakumbushana. Mungu alishasema kumbushaneni, hakika ya ukumbusho utafaa wenye kuamini. Na mimi dhamira yangu kubwa ni kukumbushe kwa sababu duniani hapa ili tuweze kuishi vizuri tunatakiwa tuwe na afya njema. Na siku zote tunasema kwamba afya ndio mtaji. Na afya yetu ya leo inatokana na mtaji uliowekeza jana. Na afya inayokuja kesho inategemea na mtaji utakaowekeza leo. Na mimi leo nimeona nikukumbushe ili kuweza kuwekeza afya ya kesho, kwa sababu leo hii tayari tuna afya njema. Na wale ambao leo hii afya yao haiko vizuri, nao tuko nao, kwa sababu haiwezekani kwamba una tatizo tumwache mwenye matatizo, tumwandae yule ambaye hajapata matatizo. Kwa hiyo hata wewe ambaye una tatizo hivi sasa, uko ndani unasumbuliwa, umekaa kitandani kwa muda mrefu, una miaka mingi hautembei, umekata tamaa, na kusihi tu kwamba usikate tamaa, kwa sababu kila kitu kina njia, na njia ya kuondokewa mizigo kwenye mwili wako, hebu tumia baadhi ya mimea na hakika wazi utaona mabadiliko makubwa. Kutokana na hilo tumeona basi wacha tukukumbushe baadhi ya mimea ambayo ina msaada mkubwa kwenye miili yetu. Lakini leo nimeona kwanza nikuelezee, kunajua kuna vijana wengi, vijana ambao wanapenda mambo mengi, lakini tukija kwa vijana, lakini haya mambo tunazungumzia vijana, hata wazee pia wao wanapenda, hata wale wenye umri mkubwa wanapenda, na wenye umri mkubwa pia wana shida. Kwa sababu gani? Sisi binadamu tumeumbwa kutokuridhika, kwa sababu uwe na miaka 90 bado una mipango ya miaka 20, una miaka 100 bado una mipango ya miaka 10. Ndio maana hii leo utamwona mzee mwenye umri mkubwa na miaka 80 anahitaji kuoa binti wa miaka 20, yani kitukuu chake anataka kukioa, yani anaoa kwa lugha nyingine. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba binadamu nafsi huwaga hairidhiki. Kutokana na hilo nimeona wacha niwafikishie huu ujumbe mdogo, inawezekana ikawa na tija kwako. Kwa wale kina baba ambao wanatamani sana kuwa na nguvu za kutosheleza, yani kuna ambao wanakuwa na nguvu ndogo lakini pia wanalizika, na wale ambao wana nguvu ya katikati hawaliziki, lakini pia wana maumbile madogo, hawaliziki, wanahitaji maumbile makubwa, na wale ambao wenye maumbile makubwa hawaliziki, wanahitaji maumbile makubwa zaidi. Sasa kuna viko vitu vingi ambavyo tunaweza tukaelekezana, inawezekana vikawa na tija kubwa. Kuna mmea mmoja unaitwa miegea. Miegea ni mti ambao umepata umaarufu mkubwa kwa kwetu hapa Tanzania. Umaarufu wake umekuja kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuweza kukuza maumbile ya kina baba. Yaani kama una uume mdogo, ilikuwa kwamba ukitumia ule miegea maumbile yako yanaongezeka. Na hii walitumia sana wale vijana wa zamani, walitumia sana wale watoto wa zamani. Wachilia mbali hawa watoto wa sasa au miegea wenyewe hawajui, lakini wale ambao wa zamani wale wenye rika kama sisi wanajua, kwa sababu ilikuwa kwamba wajua sisi rika letu ilikuwa kwamba ujanja mkubwa huwezi kupata mpaka uende mtoni ukaoge, yani ukapige mbizi kwa lugha nyingine. Kwa hiyo kupiga mbizi mtoni unaweza ukaenda ukaoga, hata maji yakiwa madogo yanafika kwenye magoti unataka kwenda kuyaoga hayo. Sasa hivi watoto sasa hivi wanavizia maji ya kwenye yanayopita mitaroni tu, mvua ikinyesha basi. Lakini ilikuwa kwamba kuna mito maalum unaenda kuvua samaki, lakini vile vile unaenda kuoga. Kwa hiyo unaweza ukatembea na chambo, yani wale minyoo wale unaweza ukatembea nao kuanzia asubuhi mpaka jioni kwenye karatasi la mgomba la ndizi. Sasa tukifika polini, ilikuwa ukifika polini kuna mti ambao unaota miegea, kuna madude fulani yameota kama unavyoona huu mti hapo unaona. Haya mayegea yanakuwa yanaanza madogo madogo. Sasa unachokifanya ni kuchanjia. Yaani unaenda na kiwembe unachanja kwenye ile miegea mdogo, alafu unachanja kwenye uume. Kisha unachukua utomvu wa kwenye ule miegea unakuja kwenye uume wako, lakini unachukua damu ambayo inatoka kwenye uume wako unaweka kwenye miegea, yaani unabadilisha damu. Kwa hiyo unachokifanya manake kama vile umepandikiza damu yako, umepandikiza kwenye uume wa kwenye ile miegea. Kwa hiyo kadiri miegea utakavyoendelea kukua ndivyo uume wako utakuwa unakuwa. Kwa hiyo kinachokuja sasa, ikiona kwamba uume unakuwa, unaenda unafuata, sababu ilikuwa kwamba ukichanja ile unaenda unaliweka alama. Na alama ya zamani unaweza ukaifunga, ukafunga kitu. Sasa ikitokea mmechanja watu wawili, watatu, wanne, watano, afu mmoja anataka kufanyia figisu, anaweza akaenda akatoa ile alama. Afu kinachoendelea sasa utajua mwenyewe. Sasa kilichokuwa kinafanyika sasa, unaenda mwenyewe kimya kimya, unaenda unafanya hilo zoezi.
Lakini kadri unavyozidi kukua unaenda unakata. Ukiona imefika kwenye hatua ambayo inahitajika unakata. Kwa hiyo hii miegea ulichukua sifa kubwa sana, au imechukua sifa kubwa kwa wale vijana wa zamani, kwa sababu walikuwa wanaujua sana mmea. Lakini mimi leo nimeona tu nikukumbushe huu mmea una sifa hiyo, na hata wewe ukihitaji, na ulikuwa udanganya, yani ilikuwa kwamba hiyo hali ipo. Unajua kuna vitu vingine vinavyofanywa na kiasili, watu wanaona kama vile havina elimu. Hebu angalia sasa hivi unaweza ukachukua mkorosho ukapandikiza kwenye mchungwa, au ukachukua mchungwa unapandikiza kwenye mkorosho. Cha ajabu ule mkorosho unabadilika unakuwa mchungwa. Yaani unakata kipande cha mkorosho juu kule chap, ule mti mdogo mdogo, alafu unakata ule mchungwa unaukata, alafu unakuja unaubebesha hivi, unaufunga, ukikua ule mkorosho unakuwa mchungwa. Kwa hiyo kama upo uwezekano huo, kwa sababu ni kisayansi inaonekana kwamba iko sawa, kwa nini ile kiasili msikubali? Kwa hiyo ilikuwa kwamba unabadilisha damu ya uume unaenda kwenye ile miegea, na damu ya miegea, ule utomvu wa miegea unaita kwenye uume, ule uume unakuwa. Haya mambo yalikuwa yanafanywa na vijana wa zamani, na vijana wa zamani walikuwa wanaendelea kukua, ambao vijana wenyewe ndio kama ndio wanaoongea sasa. Kwa hiyo haya mambo tunazungumzia yale ambayo yalifanyika kipindi hicho. Kwa hiyo wewe ambaye unaonekana kabisa una kashida shida hako, hebu fata huu miegea, una sifa kubwa. Lakini tukiachana na hiyo sasa, tunakuja kwenye ule mti wenyewe wa miegea, una sifa gani kubwa? Ule miegea wenyewe kwanza, lile yegea yenyewe, yani lile yegea lina sifa kubwa kama utakuwa umelikausha, la kuweza, unaweza ukakinga nyumba, yani unaweza ukakinga kwenye nyumba, nyumba havamii. Hata wale mangariba wale wajua, kati ya watu ambao wanasifika kuwa na kinga mzuri kwenye nyumba ya au kwenye shamba, wabaya wasiingie mangariba, kwa sababu mangariba ni wanakuwa na uchawi, wanasemaje, wanakuwa na zile mazindiko zaidi ya wachawi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba ni mabingwa wa wachawi, kwa lugha nyingine inawezekana. Kwa hiyo inawezekana mangariba nao inawezekana ni wachawi, ama inaweza kawa ni mabingwa wa wachawi. Kwa hiyo ukiwa bingwa wa wachawi unaweza kawa ni yaani kama ukiwa kocha si unakuwa mchezaji, yani kocha si anajua kucheza mpira au kocha anakuwa hajui kucheza mpira? Hiyo nauliza mimi, tunaulizana kwa sababu kama kocha anajua kucheza mpira, basi huyu ngariba huyu inawezekana kwamba kwa sababu ni bingwa wa kuzindika zindika, inawezekana naye yupo kwenye ile group hiyo, na according to me. Lakini kiukweli kwamba anayekinga huyu hawezi kuwa mbaya, bali anayekinga anazuia ubaya usiingie. Na hii haina shaka, kwa sababu watu wakienda kwenye upande wa kiimani wanasema kuziwia ubaya, yani kuujua ubaya ili kuuziwia ubaya sio tatizo. Tatizo kuwa na ubaya, kufanyia ubaya, hilo ndio tatizo. Lakini kama wewe ni mtaalamu ukajua namna kuziwia ubaya, kwa hiyo kubaki na ubaya, yani kubaki na vitu vibaya kwa ajili ya kuziwia ubaya, hilo sio tatizo. Kwa hiyo nadhani wale magharibi kama wanakinga kwa ajili ya wabaya sio tatizo. Sasa tunakuja sasa kwenye ile yegea. Yegea kama utalikausha vizuri ukatumia kinga, kinga yake inakuwa mjarabu sana. Kuna vizimba vingine ukichanganya inakuwa vizuri. Lakini vile vile ukija kwenye upande wa mizizi, mizizi yake ni inatoa matokeo mazuri, yani imetoa matokeo mazuri sana kwa kina mama ambao wana shida ya uzazi, wana shida ya vimbe vya uzazi, wana shida ya mirija kuziba. Unajua kuna mimea ambayo ukiweza kumpatia mwanamama hapati shida kwenda kufanyiwa upasuaji, wala haingizwi vyuma kwenda kuzibua mirija ya uzazi. Hii akitumia inaenda inaondoa, inadisapia, yani ubovu wote kwenye mwili wa mwanadamu unadisapia. Kwa hiyo kama mirija imeziba itazibuka, kama mayai yapevuka itapevuka, kama kuna uvimbe wote unatoweka kwa kupitia mimea tiba, kwa sababu huu mmea una kiwango kikubwa sana cha nutrition, kuna cha lishe ambacho ina nafasi ya kuweza kuondoa baadhi ya magonjwa mbalimbali. Ukija kwenye upande wa majani, majani yake yanatumika sana kwa watu wenye shida ya tatizo la sukari. Tatizo la sukari ni tatizo ambalo linakuja kwa kasi sana. Aliangalii mzee, kijana wala tajiri, yoyote anaweza kupata tatizo la sukari. Kwa hiyo majani yake yana regulate sukari kwa mtu ambaye mwenye shida ya sukari, lakini vile vile yanasaidia kuweza kustabilize pressure. Kama una asili ya pressure ya kupanda ama ya kushuka, tumia majani yake, unayakausha vizuri, unayasaga, unapata unga wake, unatumia kwenye uji mwepesi, maji ya moto asubuhi na jioni. Kama una pressure, kama una sukari, kama una shida yoyote, una changamoto yoyote, inajiweka sawa. Kwa hiyo na hakika kabisa wewe ambaye unawezekana una changamoto zozote, hebu tumia majani ya miegea au mizizi ya miegea ama yegea yenyewe. Kama una ume mdogo, Itakusaidia sana kuweza kubadilisha mazingira, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Lakini kama changamoto yoyote, una maswali yote kuniuliza, nipigie tu simu 0745 900 600. Nipigie, nitakujibu. Lakini vile vile unaweza kuingia kwenye Instagram ama Facebook, andika Mtaalamu Mandai, utapata vipindi vingi, lakini pia utapata darasa kubwa kwa sababu tumeweka vipindi vyetu vingi. Lakini vile vile kama unahitaji kufika, mimi napatikana maeneo ya Ukonga Mongola Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Panda basi ya kuelekea Gongo la Mboto, shuka Ukonga Mombasa ama kituo kipya ama Darajani kama unatokea Segerea, nipigie simu, nitakuelekeza mahala unapatikana. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.